Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema epuka migogoro katika mahusiano. Epuka migogoro katika mahusiano ni somo zuri ambalo linakwenda kusaidia katika mahusiano kuepuka migogoro. Migogoro imepelekea vurugu kubwa katika maisha ya watu. Somo hili litakusaidia sana ili unapofanya maamuzi ya kuingia katika mahusiano ujue unaangalia vitu gani muhimu, ili unapoanza mahusiano uepuke migogoro isiyokuwa ya lazima. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb.
Karibu sana katika Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema epuka migogoro katika mahusiano. Yako mambo matatu ambayo tutakwenda kuyaangalia ambayo ni muhimu sana kuyatunza kabla ya kuanzisha mahusiano ya kuelekea katika ndoa au ukiwa katika ndoa. Ni muhimu sana kuyatunza. Jambo la kwanza, kijana lazima ujijue wewe ni nani, unapenda nini na unaishi vipi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima ujitafute, ujipate wewe ni nani. Ukishindwa kutambua wewe ni nani, unapenda nini, unaishi vipi, wewe utakuwa tatizo katika mahusiano. Ni rahisi sana kufikiri huyu ambaye unaingia naye mahusiano ndio mwenye shida, kumbe shida inaanzia kwako. Kwa hiyo cha kwanza, jitafute, ujipate, wewe ni nani, unapenda nini na unaishi vipi. Ni muhimu sana. Jambo la pili, kabla hujaingia kwenye mahusiano au kama upo kwenye mahusiano, ni vizuri sana ulifahamu huyo mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano au kuanzisha naye mahusiano ni nani, anapenda nini, anaishi vipi. Ni muhimu sana, kwa sababu usipomjua, usipojitafuta ukamjua, ni ngumu sana kushirikiana naye. Kuna mambo yatakuchosha, kuna mambo yatakuuzi, lakini ndivyo alivyo. Tatizo wewe ukutaka kujua yeye ni nani, anapenda nini, anaishi vipi. Ni muhimu sana kujitafuta. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kulitunza na kulifahamu ni hili: kuna makundi mawili. Haya makundi ni makundi ya kifikra au kimalezi au kimakuzi, ambayo wewe kijana unatakiwa uyatambue. Kwanza, wewe uko kundi gani? Na huyo mtu unayetaka kuingia naye mahusiano yuko kundi lipi katika haya makundi mawili? Ni muhimu sana, kwa sababu usipotambua itakupa shida, italeta migogoro ambayo inawezekana kabisa kuepukika kwenye maisha yako. Sasa tuangalie kundi la kwanza. Kundi la kwanza hili ni vijana ambao fikra au makuzi yao au malezi yao hawana ndoto kubwa za maisha, na wengi wao wamelelewa katika familia zenye kipato kidogo. So wote, lakini asilimia kubwa wanatoka katika familia zenye kipato kidogo. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha mahusiano na hili kundi, hawa hawana malengo makubwa, wanaridhika na hali walizonazo. Kwa hili kundi lazima ulifahamu, lakini lazima ufahamu, je, wewe uko kwenye kundi hili? Itakusaidia sana. Kundi la pili ambalo unatakiwa ulijue kabla hujaanzisha mahusiano, na kama uko kwenye mahusiano lazima ujue huyu mwenzangu yuko kundi gani au mimi niko kundi gani. Ni muhimu sana. Kundi la pili, hawa ni watoto au vijana waliolelewa kwenye mazingira ya kujitambua, kujituma, na mara nyingi wako vizuri kielimu. Sio wote, lakini asilimia kubwa wako vizuri kielimu. Kundi hili lina watu wenye ndoto kubwa, wana malengo makubwa juu ya maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha mahusiano na kundi hili, lazima uwe na malengo kama wao. Vinginevyo unaweza kutengeneza migogoro ambayo ingewezekana kuepukika. Wanawaza mambo makubwa. Kwa hiyo kama wewe uwaze mambo makubwa, maanake lazima kwanza ujue ili uweze kushirikiana nao, vinginevyo italeta shida katika hayo mahusiano. Sasa tuangalie ugumu kwenye mahusiano au mambo ambayo yanaweza kuleta migogoro au vurugu katika mahusiano kama hautatambua haya makundi mawili niliyokwisha kueleza. Tuchukue mfano kwamba mwanamume kwenye kundi la kwanza hawana mambo makubwa, wanawaza mambo madogo. Chukulia anaanzisha mahusiano na binti aliye katika kundi la pili ambaye anawaza mambo makubwa, ana mipango mikubwa. Kitakachotokea ni tofauti ya fikra au tofauti ya kimtazamo. Sasa hii tofauti ya kimtazamo itapelekea huyu mwanamume kuona huyu mwanamke anamwendesha, anataka kumtawala, anamkimbiza katika safari ya maisha. Sasa hapo ladha ya mahusiano itaanza kupata shida, na ndio migogoro inapoanzia hapo kimtazamo. Kwa hiyo mwanamke wa aina hii, yeye kwenye haya mahusiano yatakuwa yanamsumbua sana, wakati mwanaume ni maisha aliyozoea, anaridhika na anachokipata, anaridhika na kiwango cha maisha walichonacho, anaridhika. Itatengeneza mgogoro ambayo ungeweza kuepukika kama mwanaume angejipata na mwanamke angejipata. Tuangalie mfano mwingine. Mwanaume kwenye kundi la pili anapoanzisha mahusiano na binti kwenye kundi la kwanza. Kumbuka kundi la pili ana ndoto kubwa, ana mipango mikubwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Wakati wa kundi la kwanza anawaza mambo madogo, ana ndoto kubwa, anaridhika na hali alizokuwa nazo. Sasa huyu mwanaume wa kundi la pili anapoanzisha mahusiano na binti wa kundi la kwanza, kitakachotokea ni tofauti kubwa ya kimtazamo. Huyu mwanamke anaweza akawa na matumizi makubwa ya fedha yasiyo na tija kwenye maisha yao ya baadaye. Na hii hali inaweza ikapelekea kabisa mwanaume kuona mwanamke anaharibu safari yake ya maisha, anavuruga ndoto za maisha yao ya baadaye. Sasa mwanaume wa aina hii au aina hii ya mahusiano kwa mwanaume itamsumbua sana, na wakati mwingine inaweza kumtengenezea fikra kwamba alikosea katika kufanya maamuzi ya kuingia katika mahusiano na aina hii ya mtu. Kumbe tatizo hakujitafuta, na huyu mwanamke hali kadhalika hajajitafuta. Kwa hiyo tunaingia kwenye migogoro isiyokuwa na lazima kwa sababu ya kutojitafuta. Kwenye maisha yako, kama uko kwenye ndoa au ni kijana ambaye unataka kuingia kwenye ndoa, haya ni mambo ya kuyatunza. Mungu ni mwaminifu sana. Unapomwomba Mungu akusaidie kwa uelewa huu, ni rahisi sana Mungu kukuonyesha hizi tabia ambazo zitakusaidia kufanya maamuzi sahihi ukiwa kwenye mahusiano na kabla hujaanzisha mahusiano. Mungu akubariki sana kwa muda uliotoa, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Barikiwa.
I'm only human. I'm just a man. Help me